Ni muumini mkubwa sana wa elimu. Naamini kabisa katika nafsi yangu, kupitia elimu mtoto wa mama ntilie anaweza kuwa mhandisi tegemezi katika taifa hili. Mimi katika nafsi yangu naamini mtoto wa maskini kabisa katika taifa hili anaweza kuwa mkuu wa chuo cha maji kupitia elimu. Nataka niwaambie wazazi na walezi na wananchi katika taifa hili, haujakosea na hautopata hasara kuwekeza katika swala zima la elimu. Mimi leo mnaoniita waziri wa maji, familia yangu ni maskini kabisa, ni mtoto wa mama ntilie, lakini nimesoma, nimekuwa mkemia, lakini nimekuwa naibu waziri, leo nimekuja kuwa waziri, ni kwa sababu pia ya elimu. Na kwa mazingira ya sasa hatuna kisingizio. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uwekezaji mkubwa sana katika nyanja mbalimbali, lakini hakujalisahau katika swala zima la elimu. Tumpigie makofi mengi sana sana Mheshimiwa Rais. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya chuo cha maji, miaka hiyo ya nyuma tulifanya ziara katika chuo cha maji, hali ilikuwa mbaya sana, mazingira hayakuridhisha. Lakini moja ya kisingizio na changamoto iliyopo mbele yetu kufanya mageuzi katika chuo cha maji ulikuwa ni swala la ufinyu wa bajeti. Kiongozi ni maamuzi. Tukasema hapana, swala la bajeti haiwezi katuzuia sisi kufanya mageuzi ndani ya chuo cha maji. Nitumie nafasi hii kuipongeza bodi ya chuo cha maji, nitumie nafasi hii kuwapongeza management ya chuo cha maji kwa mageuzi na makubaliano ambayo tumekubali. Lakini kwa dhati ya moyo nipongeze management ya wizara kwa maamuzi tuliyokubaliana. Leo tunaona mafanikio ndani ya chuo chetu cha maji. Tuchibie makofi mengi sana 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 sana. Nataka nikwambie mkuu wa chuo, nikupongeze kwa dhati ya moyo. Ni vema wakati mwingine mtu kumpa sifa zake wakati akiwa hai. Dr. Karia, nikupongeze na Mungu akubariki sana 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 sana. Ujenzi wa miradi sio tatizo, lakini swala ninalolizungumza hapa ni sustainability ya miradi ya maji. Ukienda shule, itakapokuwa imejengwa shule, ikimalizika ujenzi wa shule, wanakabidhiwa wataalamu, kwa maana ya mkuu wa shule na wengineo waweze kusimamia. Ukienda kwenye zahanati ama kituo cha afya, mradi umekamilika, atakabidhiwa daktari, atakabidhiwa nesi. Lakini mradi wa maji ambao umetumia zaidi ya bilioni unawekwa tu. Mwananchi hana taaluma ya maji, anakabidhiwa mradi wa maji. Leo inaharibika koki, leo imeharibika jambo, mradi mzima unakufa, zaidi ya bilioni 3, bilioni 4 zimeachwa. Leo kijana msomi wa chuo cha maji amehitimu ndani ya chuo cha maji, ana uzoefu mzuri, amepata cheti chake, lakini anashinda maskani, ajira hakuna. Nataka niwaambie Wizara ya Maji, unyonge basi. Lazima tutumie vijana wetu wa chuo cha maji waende wakasimamie miradi yetu ya maji. Lazima tuonyeshe umuhimu wa uanzishwaji wa chuo cha maji, na lazima vijana wetu wa chuo cha maji lazima watumike kuhakikisha miradi ambayo tumeijenga lazima iwe endelevu kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Nani asiyejua moja ya adui mkubwa sana katika wizara yetu ya maji na mamlaka zetu za maji ni upotevu wa maji. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi juu ya ujenzi wa miradi ya maji. Lakini leo wakati mwingine unapita mtaani unakuta maji yamepotea, maji ambayo yametibiwa kwa hela nyingi, au unakuta maji yanapotea lakini mwananchi hana maji. Kwa nini? Mwananchi wa kawaida anatuma message kwamba hapa maji yanavuja, hakuna mtu anayojali. Haiwezekani. Chuo cha maji kimeanzishwa kwa ajili ya kufanya tafiti, na wamefanya tafiti, wameanzisha teknolojia ambayo ina detect DAWASA eneo la Kimara, DAWASA eneo la Ubungo, DAWASA eneo la Temeke, maji yanavuja. Kwa nini teknolojia hizi mamlaka za maji hazitumii? Nataka niseme management ya Wizara ya Maji, management ya chuo cha maji, lazima twende tukafanye maamuzi. Swala la upotevu wa maji lazima lifike mwisho, na vijana wetu wa chuo cha maji lazima waifanye kazi hiyo katika kuhakikisha tunaenda kuokoa mambo mbalimbali katika wizara yetu ya maji. Jongoo na mwanae, Jongoo amemzaa mtoto, mtoto ana miguu mingi. Mtoto anamuuliza mamake, sasa mama, umenizaa na miguu mingi, sasa nikitaka kwenda nianze na mguu gani? Anasema bwana, we nenda tu, itajichanganya yenyewe. Management ya Wizara ya Maji lazima ifikirie namna ya kukitumia chuo cha maji. Mkurugenzi ameteuliwa kwenda kufanya kazi katika mamlaka fulani, lazima aje kufundwa kwa kipindi cha muda mfupi katika chuo cha maji. Asijiendee tu. Wakurugenzi, mameneja wetu katika taasisi za wizara yetu ya maji, lazima kuwe na program maalum za uongozi. Tunaweza tukaungana na wenzetu wa Uongozi Institute, tunataka kutoa program fulani labda ya mameneja wa RUWASA, tunaenda kwa fedha, wataletwa kwenye chuo cha maji. Wafanyakazi wa chuo cha maji, kwa maana management ya chuo cha maji, wanasema amna amna, ajuae mwenye shamba, watafanya 2000 3000 watapata. Leo mfanyakazi wa chuo cha maji anarudi nyumbani hana hata mfuko hata wa matunda, haiwezekani. Ndio maana nini management ambayo ya hoja nataka kuijenga hapa, management ya chuo cha maji na uongozi wa chuo cha maji lazima mkubali kuwa kihelehele wa kupigania fursa zilizokuwepo katika Wizara ya Maji. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Management na bodi ya chuo cha maji na uongozi wa chuo cha maji lazima muwe kihelehele wakipigania sekta ama fursa zilizokuwepo ndani ya Wizara ya Maji. Nitawapa mfano mwingine. Sasa hivi moja ya changamoto kubwa na malalamiko ya muda mrefu ya wananchi ni swala zima la ubambikizaji wa bili za maji, si ndio? Tumesema lazima ifike mwisho. Hatuwezi kuona hili jambo limetushinda. Leo lazima teknolojia zitumike kwa ajili ya kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji. Ukiangalia TANESCO leo wanatumia mita za luku za umeme. Kwa nini Wizara ya Maji isitumie mita za luku za maji? Mwananchi anataka maji 10,000 kule kijijini, atanunua maji yake 10,000. Yakiisha kuna nongwa? Hakuna nongwa. Mtu anataka maji yake 15,000, atalipa 15,000. So leo msoma mita anaenda pale kusoma mita, anasema huyu mama huyu mnene mnene huyu atakuwa ametumia 150,000. Hapana. Sasa chuo cha maji hii ni fursa. Mbona hamjaiangaza? Mbona hamuonyeshi nia? Yawezekana nyinyi mnaweza kwa nafasi yenu. Mbona hamsemi tukishirikiana na watu fulani hii kazi tunaweza tukaifanya? Hawa vijana mbona wataweza wakawa wamepata fursa nyingine zaidi? Lazima muongoze mchakato, lazima muongoze tafiti na mkaja na majawabu. Hili jambo tunataka tuliendee, lakini sisi tumeshatangulia, tumefanya 1 2 3, naomba tuliongoze. Kama mtakumbuka tarehe 22 ya mwezi wa 4 2021, kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni waziri pekee aliyenisimamisha. Aliniambia ya kwamba yeye ni mama. Asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wakiwemo vijijini na mijini wanateseka juu ya adha ya maji. Nataka niwaambie, Wizara ya Maji, management ya Wizara ya Maji, hatuwezi kupata mafanikio makubwa ndani ya sekta ya maji kama tutakitekeleza chuo cha maji. Chuo cha maji ni referral.
Chuo cha maji ni kimbilio la Wizara ya Maji. Changamoto zinazohusiana na Wizara ya Maji hakuna sehemu pa kukimbilia, ni chuo cha maji. Wanasema Waswahili, ng'ombe akivunjika mguu malishoni anakimbilia zizini kusaidiwa. Lazima Wizara ya Maji, changamoto zinazohusiana na maji, lazima tukitumie chuo chetu cha maji kwa ajili ya kufanya mageuzi na mapinduzi ndani ya wizara yetu ya maji. Sasa hivi tumepata support kubwa sana ya Mheshimiwa Rais juu ya ukarabati wa majengo kwa maana ya mabweni, juu ya ukarabati wa madarasa, na hapa niseme hamna kisingizio juu ya ujenzi unaoendelea, kwa sababu fedha zake nafahamu zipo, na ndio maana nimeomba kesho tufanye kikao pale chuo cha maji, management ya chuo cha maji, management ya wizara, tutakutana pamoja. Sehemu ambapo panatakiwa kuchukuliwa hatua lazima tuchukue hatua ili tuweze kwenda, na natamani nione kazi ambayo inafanywa na mkandarasi kesho, ili kama kuna udhaifu wowote wa kufanya kazi tutachukua hatua tu, lakini hatuwezi kuona mazingira sio rafiki wakati fedha zimeshaletwa kwa ajili ya kutengeneza mazingira na vijana wetu waweze kupata mazingira mazuri ya kuweza kusoma. Kwa hiyo hapa nini ambacho ninachokizungumza? Wizara ya Maji, jambo la kwanza, sasa hivi swala la ujenzi wa miradi ya maji sio tatizo. Huko nyuma miradi ilikuwa ikijengwa, waziri ukiondoka unazindua mradi unaondoka na maji yako. Tumeshuhudia fedha zinawekezwa za miradi ya maji, miradi haina sustainability. Lakini kwa dhati ya moyo nitumie nafasi hii kuwapongeza RUWASA, nitumie nafasi hii kuwapongeza wakurugenzi wa mamlaka za maji, bonde za maji, wa ubora wa maji. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri, tuwapigie makofi mengi sana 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 sana. Tumeshuhudia baadhi ya Mwenge wa Uhuru imeenda kupita, imetangaza Wizara ya Maji imekuwa namba 1. Mwaka huu tuliwahi kuitwa hapo Ethiopia, mawaziri wa fedha pamoja na mawaziri wa maji zaidi ya nchi 40 na World Bank. World Bank imeitangaza nchi yetu ya Tanzania ndio nchi kinara kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji, imeongoza miaka miwili mfululizo zaidi ya nchi 40. Tuwapigie makofi mengi sana RUWASA na DG wa RUWASA yupo, tumpigie makofi mengi sana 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 kwa kazi kubwa na nzuri ambao wameifanya.